Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 20 ya mwezi wa 7 mwaka 2024, siku nzuri kabisa, siku ya Jumamosi, kwa moyo mkunjufu kabisa nikualike kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Nikukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV underscore TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV underscore TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni NECTA yabadilisha muundo wa mitihani ni ya elimu ya msingi kuanza mwaka huu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Serikali kununua pawatila 800 yaweka bilioni 55 umwagiliaji Katavi. Habari katika ukurasa wa 3. Majaliwa taasisi za dini zina mchango wa amani utulivu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Tanzania Korea zajadili fursa uwekezaji madini ya lithium. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Matumizi P2 hatari kwa wanafunzi zatumika zaidi mwisho wa wiki, madaktari waonya. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika kongamano la kwanza dira ya 2050 kuzinduliwa leo Mwanza. Habari katika ukurasa wa 4. Mfumuko wa fidia watumishi wa umma kuanzishwa Zanzibar. Habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika Ruto ateua kundi la kwanza la mawaziri 11. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 11, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti ya Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni NECTA badili mfumo wa mitihani la saba, yagusa masomo yote 6. Lengo ni kuhakikisha wahitimu wana umahiri, uweledi na uwezo wa kufikiria kwa kina. Kwa hisabati sasa wataanza kukotoa badala ya kujibu kwa kuchagua. Wadau wapendekeza mitindo tofauti maandalizi ya walimu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Sungusia, kamati ya maadili inaingilia maslahi ya mawakili. Habari katika ukurasa wa 5. Gazeti hili kwenye nukuu limeandika unavyoona muundo ulivyo leo, yawezekana kweli inahitaji uboreshwaji, lakini unapoona mwenyekiti wa kamati ni jaji, ujue kwamba jaji mkuu ndiye anawasajili mawakili kuwapa leseni. Hii ni nukuu ya Jaji Feleshi. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 5. Gazeti limeandika CPCT ya wakana manabii wanaotumia mafuta maji. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Baraza la Makanisa ya Kipentekoste Tanzania CPCT limetoa tamko mbele ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa likiwakana manabii na mitume wanaotumia mafuta na maji makanisani. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika kicheko sokoni, bei za vyakula zikishuka. Habari katika ukurasa wa 6. Dhamana ya Kombo bado kizungumkuti. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele siku hii ya leo. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ripoti maalum, taifa linaangamia, kamari karibu kila nyumba, shisha hadi kwenye makazi. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Makonda adaiwa kukiuka sheria haki za binadamu. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. ACT yapewa mbinu za kushinda uchaguzi. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili katika ukurasa wake mbele limeandika wananchi wafikisha kilio athari za tuta SGR. Habari katika ukurasa wa pili. Ukurasa wa 5 wa gazeti hili umeandika wamwangukia waziri Silaa uvamizi ardhi, walimu 10 wafundisha wanafunzi 800. Habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili katika ukurasa wake mbele habari za michezo na burudani limeandika England yamsubiria Guardiola mbadala wa Southgate. Habari katika ukurasa wa 22. Gamondi nguvu zetu kwenye ubingwa. Habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii Jumamosi ya leo. Gazeti Uhuru kweli daima lenyewe limeandika Majaliwa uchaguzi utakuwa huru haki. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewahakikishia Watanzania kuwa uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu utakuwa huru na haki. Uchaguzi wa vijiji, vitongoji, mitaa utafanyika mwaka huu na uchaguzi mkuu umepangwa kufanyika mwakani. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Ziara ya Rais Samia Katavi, Rukwa ya waibua uchumi, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika yajua matumizi salama ya mionzi, habari katika ukurasa wa 19 wa gazeti hili. Wasome nchini wafichwa kiini cha viongozi kukosa maadili, habari kamili ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Umi aguswa utendaji wa hospitali ya Muhimbili, habari katika ukurasa wa 19. Bashe atangaza neema kilio cha umwagiliaji Katavi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti Uhuru katika ukurasa wake mbele pia limeandika Chatanda agoleza moto uzinduzi wa daftari la wapiga kura, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Othman tupo imara kukabiliana na rushwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. ZSSF WCF kuwafuta machozi watumishi walioumia, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Harun awapa neno jumuiya wazazi kusimamia maadili, habari katika ukurasa wa 10. Serikali kusanya maoni mswada mpya majengo ya serikali, habari katika ukurasa wa 3. Israel inaweka vikwazo kuwafikia waathirika wa vita Gaza OCHA, habari katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Hemedi ahimiza kuwekwa utaratibu ulipaji fidia wafanyakazi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Nalo gazeti wa Machinga lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Waziri Bashe atangaza neema kwa wakulima, serikali yawekeza zaidi ya shilingi bilioni 55 Katavi, azindua ujenzi wa maghara mawili na kuweka jiwe la msingi ujenzi ukarabati wa skimu ya umwagiliaji, aishukuru tume kwa kutekeleza miradi 29 ya Katavi mkoani humo. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Kampuni ya uzalishaji umeme Mandope kukabidhi miundombinu kwa TANESCO. Gazeti hili limeandika Kapinga sema serikali itaendelea kushirikiana na wazalishaji, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Majaliwa azitaka taasisi za dini kuendelea kushirikiana na serikali, habari katika ukurasa wa pili. Mhandisi Seif aomba wananchi kutunza na kulinda miundombinu ya barabara, habari katika ukurasa wa pili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake mbili. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti kata ya michezo na burudani lenyewe limeandika tuna testi mitambo, Chama Dube kwa vaa wa Jerumani, Pacome apewa siku 5, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Ni Augsburg dhidi ya Yanga, mchezo unapigwa leo Jumamosi saa 10 kamili jioni Mbombela Stadium. Gazeti hili limeandika beki avujisha faili la Mutale, habari katika ukurasa wa 3. Simbu alipuka Olympic, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika kwa Aweso hata Hans Poppe kafurahi huko aliko, habari katika ukurasa wa 13. Big Six ni humu tu, Arsenal dhidi ya Wolves, mchezo unapigwa Jumamosi Agosti 17 Emirates. Habari ni katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Gazeti limeandika transfer zone hii leo, timu za Arsenal, PSG na Manchester City zikiwa zimegusa. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Pre-season Jumamosi ni Rangers dhidi ya Manchester United, mchezo unapigwa saa 12 kamili jioni. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa undani zaidi ya habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu nalo gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye limeandika timu ya Olympic yaagwa ya tamba, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Tanzania panda viwango vya FIFA, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili kaandika Tanzania imepanda nafasi moja katika viwango ubora wa soka kutoka nafasi ya 114 hadi kufikia nafasi ya 113. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. APR yafuzu fainali CECAFA, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kadada apandishwa kizimbani, habari katika ukurasa wa 21. Mkutano mkuu Chaneta kufanyika Arusha, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ukurasa wake nyuma, habari za michezo na burudani. Gazeti Nipashe mwanga jamii lenyewe limeandika Gamondi nguvu kwenye ubingwa, kocha huyo afikiri sana ngao ya jamii, mechi za Afrika Kusini, habari katika ukurasa wa 23. Wachezaji Simba wapeana semina kuikabili Yanga, habari katika ukurasa wa 23. Ya mtwa rasmi Yoro, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii, ukurasa wake nyuma, habari za michezo na burudani.
Gazeti wa Machinga lenyewe katika ukurasa wake nyuma habari za michezo na burudani limeandika Onana Awesu watu wa Misri, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kitambi rasmi ajiunga na Geita Gold. Gazeti hili limeandika Kibu D bado aidengulia Simba, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika nyota wa klabu ya Simba Kibu Dennis bado amewaweka wana Simba sintofahamu kwa kushindwa kujiunga na kambi. Kibu alikuwa nchini Marekani kwa ajili ya mapumziko, amerejea lakini bado yuko Dar es Salaam na jana na bado haijulikani kwa nini hajaripoti. Gazeti limeandika Senga Women Cup sasa ni nusu fainali, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga Sports Club Augsburg uwanjani Afrika Kusini, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili ikiandika Arsenal waghaili kumnunua Guehi, habari katika ukurasa wa 14. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake nyuma, habari za michezo na burudani. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha rukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.